I like people. Tanzania, there's always lots of supporters. People, they support boxing. I appreciate that. They must keep on supporting boxing.
Yeye anasema anapenda sana Tanzania, watu wengi wanamsupport kwenye boxing na anasema muendelee kumsupport hivyo hivyo, na yeye anawapenda sana. So what is your plan for Tanzania? You are here to visit today, we know, but when are you coming back to fight and who do you want to fight next?
Now I'm here in Tanzania to support boxing. There is boxing tomorrow. People must go there in numbers. And also soon I will fight in Tanzania next month. Yeah, next month I will be there fighting. I don't know the opponent yet.
Sawa sawa, anasema kwamba kesho mwezi unaokuja atakuja kupigana tena Tanzania, ila sasa hivi amekuja kusupport na kesho tujitokeze, ila mwezi ujao atapigana hapa hapa, hajui atapigana na nani, lakini anasema atapigana. Nyinyi mnataka apigane na nani ASSEMAHLE sasa hivi?
Sasa sikiliza.
Nani? Mfalme huyo hapa mwamba kabisa anamtafuta. Wewe hatari sana. Kwa hiyo haya, kwanza tuanze na Pius ambao watu wamekutaja hapa, wanasema mwezi wa 12 wanataka wewe na ASSEMAHLE kiwake. Wewe unasemaje?
Kwanza kabisa Tanga mambo vipi? Naamini wengi wenu mtakuwa mnifahamu, lakini kwa majina naitwa PIUS Mpenda. Mimi ndio bondia kutoka NACCOZ. Mimi ndio bingwa wa dunia wa WBC na mimi ndio bingwa wa dunia wa WBO. Nimeshuhudia mapambano kama mawili ya champion ASSEMAHLE kutoka South Africa akimpiga Twaha Kiduku katika jiji la Mwanza, lakini pia nilishuhudia pambano lingine. Mimi nilikuwa niko nchini Libya nikiwa na Mike Tyson, yeye akipigana na Selman Kidunda. Matokeo ni kama tulivyoyapokea na tulivyoyaona, lakini naombeni niwaambie kitu kimoja Watanzania na Wanatanga kwa ujumla. Nataka nifanye revenge. Kama naamini Mafia Promotion wanaweza kufanya chochote kinachoshindikana Bongo. Ninamhitaji ASSEMAHLE ili niweze kuwaonyesha kama ngumi zipo, tuna mabondia Tanzania wapo tu. Cha ziada niwaambie Wanatanga, tarehe 23 nitakuwa na sparring Ujerumani ya kugombea ubingwa wa dunia wa IBO. Mabondia mnaowajua wote wakubwa Tanzania wananikimbia. Nimeshashindwa kucheza na Kiduku, nimeshashindwa kucheza na Kidunda kwa sababu wananikimbia. Mimi target zangu ni hao wa nje tu. Hao ndio chakula changu. Mkanda wa kwanza nimeuchukua Uganda, nimempiga Uganda kwao nikachukua. Mkanda wa pili nimempiga Urusi, nimempiga Mrusi nchini Uturuki nikaja nao hapa. Sasa na mwingine nakwenda kuchukua Ujerumani. ASSEMAHLE, welcome Tanzania. I'm ready to fight with you and I'm ready to make revenge for everything.
Wasiwasi, umesikia hii debate?
Si mimi, sio ASSEMAHLE. But by the way, you've understood ASSEMAHLE. He just wants to knock you off. That's it. There's not too many talk in him. He's just saying he wants to fight you, beat you up, and revenge for the two boxers that you damaged their faces until one said he's not giving money to his family because he was beaten so badly. You did that to him. What do you have to say to Pius now that he said this?
The only thing I can say, they all try. They all try. They didn't do it. They didn't do the job. Mafia Boxing Promotion is here. I believe he can make it happen. He's just a small boy. It's easy to kill him. Yeah, he's just a small boy. He's not a threat. He's not a tough nut to crack. Yeah.
Anasema wewe bado unanyonya maziwa.
Of course hata mtoto ananyonya maziwa waga anamng'ata mama yake mpaka anamtoa damu. Kwa hiyo sasa nimwambie ASSEMAHLE ajiandae kuja kwa revenge hapa. Asiongee sana. Mimi siongei sana. Mechi zangu nyingi Ulaya na Ulaya mpaka saizi wazungu wenyewe wananikimbia. Wanatuma mikataba nikisaini wanakimbia. Kwa hiyo sasa naitafuta mechi huyu, nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni nani na Tanzania ni ipi. Mimi ni bingwa wa nje, tunapigana nje tu kila siku ni Ulaya. Sasa ASSEMAHLE, I respect you as a good boxer, but welcome Tanzania. I'm ready to fight with you, okay?
Asante sana, makofi mengi sana kwao jamani. Wameongea vizuri.
Namuona mama wa Itown, mama wa ngumi yupo hapa toka Arusha mpaka Tanga kwa ajili ya ngumi, safi sana. Lakini kaka yetu Mfaume, umeona vijana wanatambiana, wanataka kupigana na nini, huyu anatoka kwetu nyumbani pale. NACCOZ, watu wa Tanga wa hapa, unawaambiaje nao? Na wewe unajua mimi napenda mimi kwetu Mbeya, kwa hiyo mimi Mbeya. Siku nyingi wanasema hawaja kuona ulingoni lini?
Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia heshima kwenu watu wa Tanga, kwa sababu sio rahisi jua kali hili mpaka sasa hivi bado mpo na nyinyi. Inamaanisha kwamba sisi mabondia bila nyinyi si lolote si chochote. Kwa hiyo heshima kwenu wote, na watu watarajie wakae mkawakula mwaka huu, tuache kwanza upite, kwa sababu changamoto za hapa na pale ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini mwaka unaoanza 2025 bondia yoyote, na ninamzungumzia ndugu yetu na pia namzungumzia bondia mwenzangu huyu PIUS Mpenda, niko naye gym moja na mimi ni kapteni wake. Sasa amewahi kupanda, amesema kwamba huyu muda wowote saa yote anataka kulipa alivyocheza na ndugu zetu wale wawili. Mimi binafsi nasemaje? PIUS Mpenda anamtosha. Mimi hapa naongea, nipo hapa. Huyu kama akimaliza hiyo raundi 10, hiyo raundi 12. Mafia Promotion mpo hapa, mmeweza kumkaribisha huyu kwa ajili ya promo, na nilikuwa naomba hii iwe kweli. Aanze kwanza na PIUS Mpenda, alafu yeye wenyewe mtatoa majibu. Najua akipiga kiko pale pale, atapigwa. Akitaka kuja tena Tanzania mara pili, basi na mimi nitacheza naye. Lakini aanze kwanza na bondia mwenzangu, je, Disemba au mwanzoni mwa mwaka 2025. Kubwa zaidi kwamba nawashukuru sana, asanteni sana Mafia kwa kuweza kutetea burudani hii. Mabondia wengi sana. Asante.
Sasa kuna surprise, nafikiri Wasiwasi Magulambo watahusika nayo. Kuna surprise.
Surprise ipo, lakini kabla surprise,
Zikapigwa au sio? Kesho tunakwenda kwenye tukio. Mimi naomba huyu kesho awe sparring partner wangu kwa mechi yangu kwenda Ujerumani kama atakuwa tayari. Kesho nikiwashe pale, nikiwashe naye.
Haya, sasa tusubiri kwanza. Acha pressure, acha pressure. Hiyo hata simwambii. Kwa sababu jamani Tanga, sisi
Hao.
msiponijibu hii surprise mimi sisemi. Sisi.
Ha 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 ha.
Hii ni Mafia Boxing Promotion na wenyewe hawana mbambamba hata siku moja. Kutoka kwa CEO, kwanza msiondoke, njoni hapa. Please come back, come back. ASSEMAHLE pamoja na Pius. Kutoka kwa CEO wa Mafia Boxing Promotion, mzee mwenyewe Zayumba, nadhani atakuwa ameshauriwa na mama mzaa Chema.
Ehe.
Na master mwenyewe umeyasema, amesikika.
Atibu
Imetoka tiki kwenye ngumi ya mama tarehe 26 Disemba.
pamoja na Ali Zayumba.
It will be ASSEMAHLE versus PIUS Msemba, December 26.
Yes, kuna
It's going to be on.
make some noise.
Thank you, thank you.
The opportunity has come. Mafia Boxing has said they're going to organize everything to ensure the batch is there. And if you're ready, bring yourself here on the 26th for this bout. Are you ready for Pius?
Are you ready?
First of all, I want to thank Mafia Boxing Promotion for the opportunity. 26th December, it's a Christmas. I will have a good salad next to me. So I'll eat nice on the 26th of December. Thanks to Mafia Boxing Promotion.
Amekubali, anasema tarehe 26 ni sikukuu, atamla Pius kama saladi.
Say what, say what, say.
Watoe DJ.